Kuna watu mlizaliwa siku moja hawapo leo. Ni kweli una shida, lakini sio kama ya wale. Wewe umeweza kufika hata kanisani. Bwana ni mwema, Bwana ni mzuri. Hata kwa yale machache ambayo amewahi kufanya kwenye maisha yako, umemuona Bwana. Ulipaswa uimbe kwa ajili ya hayo. Inawezekana kweli kuna mipango haijakaa sawa, lakini kuna machache alifanya, sio kwa akili zako, si kwa akili zetu. Bwana alifanya, tumemuona. Kwa nyimbo kama hizo haziimbi tu ili mradi kuweka sauti vizuri. Nimemuona Bwana, unakumbuka nimemuona Bwana, nilijifungua salama, nilifanya na hiki, nilifanya na hiki, nilifanya na hiki. Ni kweli napita pagumu, lakini nimemuona leo niko hai. Nimemuona. Ndipo unapoona machozi yanaanza kutiririka. Yanaanza kutiririka. Ukiona mtu yuko anaabudu amefunika macho, machozi yanaanza kuja, sio kwamba ana shida sana, amemuona Bwana. Hakuna aliyemuona Bwana akabaki kawaida. Anapendeza. Bwana, wewe ni mzuri, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Wengine wanafika sehemu nakuta yuko hii, Yesu, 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 Yesu. Yaani anashindwa aongee vipi, maana amemuona, amesikia. Mungu akigusa moyo unasikia kama unaminywa minywa hivi. Kuna mminyo fulani, si wa maumivu, ni kama moyo umekamatwa, umetekwa na Bwana. Haelewi aeleze kitu gani, nasikia moyo umekamatwa na Bwana. Ukiwa unasema na Bwana wimbo wa namna hii, ni kwa kuwa ni katika moyo. Mungu anajua umempambanua na viabudiwavyo vyote duniani, amebaki yeye peke yake. Kwa sababu vingine vyenyewe vinaabudiwa kwa kuinamiwa na kufanya vile, wewe umeenda moyoni zaidi. Ukiweza kwenda moyoni, anabaki Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Ukianza kufanya katika kweli yake na utakatifu wake, kumbuka wanaoabudu mizimu na mashetani wanafanya katika roho na wao. Tofauti inabaki eneo moja tu, utakatifu. Umenielewa? Kwa hiyo nenda umejifunga kwenye moyo safi mbele za Bwana, utakatifu. Uabudu katika roho, katika utakatifu wa jina lake tumesema. Maanake unakaa kwenye viwango vya utakatifu. Huhukumiwi na kitu, kama kilikuwepo tubu kwanza, alafu anze kumuita Bwana katika huo utakatifu na kwa matendo yote. Kama ni kulala lala, kama ni kulia lia, mwadhimishe Bwana. Na mahali hapa sio pa kwenda kusema shida zako. Nenda kaseme uzuri wa Bwana, wema wa Bwana, matendo ya Bwana. Kumbushe matendo yake, mwambie alivyogawanyisha bahari ya Shamu. Haijawahi kugawanyika leo tangu amefanya yeye, na haitakuja kugawanyika. Peke yake alifanya. Itabaki ni historia ya yeye peke yake. Kuna matendo Mungu alifanya hayawezi kuigika, hayaigiki. Ukija kutafakari kwa habari ya kifo cha Yesu na kufufuka, ndio kuna watu walifufuka, lakini sio kama Yesu. Haleluya.
Amina.
Walifufuka watu kwa neno la Yesu. Kwa neno la Yesu walifufuka, lakini Yesu ufufukaji wake sio wa kawaida, kwa sababu kulikuwa na tetemeko la ajabu.
Amina. Amina.
Malaika wakashuka kutoka mbinguni, wakaingia kazini kuvingirisha jiwe, alafu Yesu akatoka mzima kaburini.
Amina.
Ufufukaji wa namna hiyo unaweza kuutumia kuabudu Bwana. Yesu naye kuabudu, sio mfu, uko hai, unaishi milele.
Amina.
Roho yangu inajua hivyo na mwili wangu unajua hivyo. Naabudu kwako Bwana. Shuka, unajilaza mbele za Bwana, unasema nisamehe dhambi Yesu, mimi ni mkosaji, nihurumie. Inawezekana hata sasa kuna sehemu nimekosea, sijui, naomba utakaso kwa damu yako ya thamani. Haleluya. Hapa ndipo wale wasoma Biblia anakuwa anamkumbusha Bwana, nakumbuka wakati fulani ulifanya jambo fulani. Bwana, tulikuona wakati fulani kawa hivi na hivi na hivi. Bwana, kanisani kwetu kuna kipindi alikuja mtu yuko 1 2 3, leo ni mzima. Niwe umefanya Bwana. Yule mama alikuja hivi na hivi, leo ni mzima. Hapo sasa wewe hata hujapona, ila unamshukuru Bwana kwa waliopona. Asante Yesu kwa sababu hiki na hiki. Bwana, tazama kuna binti mmoja alikaa miaka, leo ameolewa. Sifa na utukufu vikurudie wewe. Bwana asifiwe. Amina, wana wa Mungu.